Suala la udhalilishaji kwa wanawake na vijana imekuwa ni moja ya changamoto wanazokabiliana nazo katika biashara zao. Jitihada kubwa zimekuwa zikiendelea kufanyika ili kuhakikisha wanawake na vijana wanakuwa kiuchumi na kuweza kujua haki zao. Jumuiya ya Wasaidizi wa Sheria Zanzibar ZAPAO kupitia mradi wa kuwasaidia wanawake na vijana wanaofanya biashara ndogo ndogo wanaendelea kutoa elimu kwa wafanya biashara ili kujua haki zao na kuweza kufanya biashara kwa kufuata sheria na kanuni zilizopo. Na hapa mratibu wa wasaidizi wa sheria Zanzibar ZAPAO Fatma Hamisi anaelezea lengo la mradi huu na vipi wamejipanga kuhakikisha wanatatua changamoto zinazowakabili wafanya biashara wadogo wadogo Zanzibar.
Kwa moja ya changamoto kubwa inaonekana ni hii masuala ya udhalilishaji katika sehemu za biashara. Kwa hiyo katika kuisaidia hii changamoto, sisi kama wasaidizi wa sheria tumekusudia kwanza kutoa elimu kwa watendaji ambao ni hawa wa maaskari wa manispaa na wale wanaokusanya kodi na wengine wote wanaofanya shughuli hizi katika baraza la manispaa, shughuli za kuwasimamia wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa hiyo katika mradi huu pia tumezungumza na wenzetu ambao ni shirika ambalo linatusaidia kutupa ufadhili wa pesa kutuwezesha hizi shughuli zetu, LSF, Legal Service Facility. Kwa hiyo kwa upande wangu tumewaomba tuwaweke siku mbili wale watendaji wa baraza la manispaa wakiwemo hao maaskari ili kuwaeleza haki, kuwaeleza sheria ndogo ndogo ambazo zinaongoza zile manispaa zao, majukumu yao, haki za wafanyabiashara, haki za wanawake waweze kuzijua ili waweze kuzilinda zile haki za hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, na wao wafanyabiashara waweze kufanya biashara bila bugdha yoyote, kwa sababu lengo la huu mradi ni kuwainua hawa wanawake na vijana katika masuala ya kiuchumi.
Aidha, Bi Fatma anaendelea kutoa wito kwa serikali kuwawezesha wanawake kwa kuwapatia mikopo ya bei nafuu ili kuepuka kiwango kikubwa cha riba na wafanya biashara kuitumia elimu hii katika kuhamasisha wenzao.
Kwa upande wangu mie, kwa upande wa serikali naiomba tu akina mama wapewe kipaumbele, kwa sababu akina mama wana changamoto nyingi hususan katika haya masuala ya kiuchumi. Wakina mama hao wakishajiwekeza na uchumi, kuna masuala ya mikopo, kuna masuala ya elimu, kuna masuala mengi ambayo wanakumbana nayo. Kwa hiyo kama ni serikali iweke fungu maalum katika hizi sehemu kama za serikali za mitaa. Kama lipo lile fungu basi liwe la moja kwa moja kuwasaidia kina mama hao wenye hali za chini, hususan waliojiwekeza kwenye biashara ndogo ndogo, wapewe lile fungu kama kwa njia ya mkopo, kuliko wale kina mama kwenda kukopa katika sehemu nyingine za mikopo, kwa mfano kama mabenki au katika hizi taasisi zinatoa mikopo, wanakuwa wanaanguka kiuchumi kwa sababu riba zinakuwa kubwa. Kwa hiyo hili jukumu wangelibeba serikali zaidi, wakawatengea fungu ambalo wakina mama wajasiriamali wadogo wadogo wanakopeshwa pamoja na wafanyabiashara wanakopa ili waweze kujiinua kiuchumi.
Baadhi ya wafanya biashara waliopatiwa mafunzo haya wameshukuru taasisi hiyo na kueleza changamoto wanazokumbana nazo katika biashara zao.
Kitu ambacho sikutarajia kukipata. Kwa hiyo nategemea kwamba iendelee. Kwa sisi wafanyabiashara wazidi kutupigania ili tupate kutanuka, si leo mimi tu, hata kesho mwingine apate, kwa sababu kwa sasa hivi hali ni duni ya uchumi, maisha ni magumu kwa sisi wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa hiyo kama hivi tunapotembelewa na serikali, inakuja inatuhoji, inatujulia hali zetu za biashara jinsi tunavyokwenda na changamoto ambazo tunazipata, kwa kweli tunafarijika sana.
Kwa kweli udhalilishaji uko mwingi sana kwa wanawake, hasa kwa pale sokoni. Udhalilishaji umekuwa mwingi, unakithiri kuanzia wateja, wahudumu na wafanyabiashara wenyewe kwa wenyewe. Yaani wanashindwa kuwathamini wanawake, wanaona wanawake wote waliokuwa pale sokoni wamekuja si kwa ajili ya biashara, ila kwa ajili ya mambo yao wao wanayofikiria. Lakini kiukweli wanawake wengi wamekuja kwa ajili ya kutafuta. Sasa zile nyanja za kutafuta, kama mfano upande wa vitu vya mchuzi, hawa wenzetu mambo ya mizigo nini nini, wale wanaowaletea pia wamekuwa wanawadhalilisha, kwa sababu inafikia stage mtaji unakata, huwezi kukaa nyumbani, inabidi tu uende kutumia mali kauli. Hizi mali kauli nazo ndo zinazua udhalilishaji mkubwa, hasa kwa wale mabosi, kwa sababu anajua yeye ndo ana magunia ya batata, yeye ndo ana vitunguu, yeye ndo ana kila kitu. Kwa hiyo akiwa anaona huyu hawezi kuepuka lile jambo, lazima, kwa sababu anahitaji ule mzigo. Kwa hiyo Yaani umekuwa mkubwa sana kwa sokoni, hasa kwa wanawake, si kwa watu tofauti. Hata mimi mwenyewe kwangu ushanikuta, mimi naenda kuchukua mitumba kiwandani, nakutana na wanaume wengi ndani ya kiwanda pale Amani. Wako wanakwambia vipi damamu, vipi? Naambia ndio hivyo mmekuja. Wewe mume angekuwa akutimizia ungekaa nyumbani, usinge mimi kwangu kukaa nyumbani, wewe mbona uko hapa? Kumbe kwa uelewa wao mfinyu, kwa sababu sisi tumekuja kwa ajili ya kutafuta, hatukuja kwa ajili ya mengine. Lakini kwa hili kusema ukweli, wanatudhalilisha tena sana sana. Usia wangu kwa serikali, sisi tumeenda kutafuta, hatukufanya mambo mengine. Kwa hiyo wale wanaotudhalilisha wajue kabisa wanawake wamekwenda pale kwa ajili ya kutafuta tu na si kwa masuala mengine. Kwa hiyo kila mtu ashike nafasi yake ya utafutaji, si kwa masuala mengine.
Kwa kweli soko letu bado jipya, halijachanganya kibiashara na inakuwa ugumu kwa sababu soko lolote pakiwa pana mnada kama vile wa nazi, embe, ndizi, nanasi na vitu vinginevyo, watu wanakuwa wengi. Sasa soko letu sisi bado mnada haujakuwepo, ule mnada wa kweli hasa tumeletewa mnada mmoja wa nazi. Sasa unakuta biashara bado haijawa nzuri kihivyo. Tunafanya kazi alhamdulillah, tunapata riziki ya kula na hivi na hivi na hivi, lakini biashara sasa bado haijakuwa nzuri kwa kweli.
Mradi huu unatekelezwa na Jumuiya ya Wasaidizi wa Sheria Zanzibar chini ya ufadhili wa LSF Tanzania. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.